Hello, habari, karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza chakula kinachopendwa na watu wengi, chipsi zenye mchanganyiko wa mayai. Badala ya kutengeneza ile staili tuliyozoea siku zote ya zege, leo tunatengeneza staili nyingine mpya ya jinsi ya kuchanganya chipsi na mayai. Itakuwa na mtazamo kama huo. Basi karibu jikoni. Viazi tutakavyokwenda kutumia ni viazi mbatata, viazi mviringo. Nimeshavimenya, nimevikatakata, nimeviosha. Hivyo hapo nimeviweka. Basi baada ya hapo unaandaa mafuta yako, yakishapata moto jikoni unaweka viazi vyako kama hivyo. Tunakwenda kuvikaanga mpaka pale vitakapokuwa vimeiva vizuri kabisa kiasi cha kuonyesha unataka. Huwa napenda viwe vimepata rangi kidogo ya brown. Hapa naona vimekuwa viko vizuri zaidi. Twende tuangalie. Unaweza kuona viazi vyetu vimeanza kubadilika rangi kidogo, vimeanza kupata ile brown. Vimeanza kuwa vizuri vile ambavyo nataka. Vimeanza kukauka. Basi kwa kuwa viko tayari, ninavitoa. Unatoa, unaweka pembeni. Unaweza ukaweka mahali popote tu, kama ni kwenye karatasi ama kwenye sahani, bakuli, popote. Kama hivyo. Kisha unaweka pembeni. Tayari chipsi zetu ziko tayari. Zinakuwa na mtazamo huo hapo, tayari zinakuwa na brown kidogo. Basi baada ya hapo unachukua bakuli yako sasa nyingine pembeni, unaanza kugonga mayai. Weka kiasi cha mayai, kiasi chochote unachopenda. Mimi leo nitaweka mayai matatu tu kama hivyo. Ukishaweka mayai matatu kama hivyo, tunaanza kuweka viungo vyetu, vitu ambavyo unapendelea. Ninaweka chumvi, na kisha baada ya kuweka chumvi ninaweka kiungo kingine, ninaweka kitunguu saumu iko vya unga vile, inaitwa garlic powder. Utaweka bizari nyembamba kama hivyo, unaweka pilipili manga, ile pilipili ya kusaga ile inaitwa garlic peppercorn. Kwa hivyo unaweka viungo vile ambavyo wewe mwenyewe unapendelea, masala yoyote unayopenda unaweka. Kisha baada ya hapo ninaweka na vitunguu vyangu kidogo, nimevikatakata kwa kiasi kidogo kidogo. Halafu baada ya hapo tunachanganya. Changanya kiasi ambacho itachanganyika vizuri. Baada ya kuchanganya, chukua chipsi zako sasa, zichanganye kwenye bakuli kama hivyo, unaziweka kiasi ambacho unataka. Unaona kabisa kitakutosha, unaweka. Basi baada ya hapo unachanganya, unachanganya ili chipsi zote ziweze kupata ule mchanganyiko wa mayai na viungo. Kisha unaweka parsley, wanaita kotmiri. Nimeikatakata kidogo, au unaweza ukaweka kitu kingine chochote unachopendelea, ili mradi tu upate ladha nzuri ile unayoitamani. Kwa hivyo baada ya kuchanganya kama hivyo, naandaa frying yako, unaweka mafuta.
Kiasi kidogo kama hivyo. Yakishapata moto sasa ndio unamimina zile chipsi zako ambazo zimeshachanganywa na viungo kama hivyo. Baada ya kumimina, unakuwa unakoroga sasa, unachanganya pole pole, unaacha kidogo zinachemka kidogo, kisha unachanganya pole pole ili zote ziweze kuwa na mayai vizuri. Kama hivyo nimeweka kwa dakika kadhaa, kisha naanza kugeuza kama hivyo. Inakuwa inanukia vizuri, inakuwa nzuri. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivyo mara kadhaa mpaka pale utakapoona mayai yote yamekauka vizuri, yasiungue ila yawe tu yameshikana vizuri pamoja na chipsi. Kwa jinsi hiyo inakuwa ni chipsi yetu iliyochanganywa na mayai. Ni nzuri sana. Kwa hiyo kama hivyo unakuwa unaacha sekunde chache kisha unageuza tena. Kama hivyo. Hakikisha unaweka moto mdogo ili hata vile vitunguu viweze kuiva vizuri, halafu chakula chako kisiungue. Weka moto tu mdogo, pika taratibu, wala usiwe na haraka ili upate chakula kizuri. Basi baada ya hapo, ukiona imeshakauka vizuri, chakula chako kinakuwa kiko tayari, unamimina tu kwenye sahani tayari kwa kula. Kama hivyo, mimi tayari nimemimina kwenye sahani yangu. Ni chakula ninachopendelea kwa kweli sana. Nimeweka na kachumbari yangu hapo kidogo, nimeweka na kuku wangu huyo robo. Basi ninakukaribisha, ninaomba kama bado hauja subscribe, naomba bonyeza hapo kitufe kilichoandikwa subscribe, na kisha utabonyeza kengele inayotokea mbele ya subscribe ili upate notification ya video zingine zinazofuata. Na kisha usisahau pia kucomment. Na baada ya kucomment, ninakushauri pia share kwa marafiki zako ili nao waweze kufaidika. Karibu na kwa heri.